Shukrani kwako wewe kwa kujumuika nasi katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa popote unapotutegea. Tumayo mzima, naitwa Marie Yambo. Itakuwa siku yenye vipindi vya jua katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi siku kutwa hapo kesho, ilhali katika sehemu za ukanda wa pwani tutarajie manyunyu ya mvua hasa nyakati za asubuhi. Usiku wa leo nao tunatarajia kwamba kutakuwa na mvua hususan katika sehemu za magharibi mwa nchi na vile vile katika sehemu za kaskazini magharibi. Kesho asubuhi nilivyosema ni kwamba kutakuwa na vipindi vya jua kote nchini isipokuwa katika maeneo ya ukanda wa pwani, maeneo ya Malindi, Mombasa na vile vile Lamu ambapo tunatarajia manyunyu ya mvua. Hali sawia inatarajiwa katika sehemu za Kitale, ya maeneo ya Kakamega na vile vile Eldoret na Kericho. Hapa Nairobi kutakuwa na hali ya mawingu na vipindi vya jua vitakavyochomoza nyakati za asubuhi. Mchana nao utakuwa wenye vipindi vya jua vile vile katika sehemu za kaskazini mashariki isipokuwa katika maeneo ya Garissa na Marsabit ambapo tunatarajia kuwepo kwa hali ya mawingu. Ukanda wa pwani vipindi vya jua vitashamiri, ilhali hapa Nairobi japo kutakuwa na vipindi vya jua tutarajie pia kuwepo kwa hali ya mawingu. Maeneo ya Meru na Nyeri tutarajie kwamba kutakuwa pia na uwezekano wa mvua katika maeneo machache. Sehemu za magharibi mwa nchi hususan sehemu za Kitale, Kakamega, maeneo ya Ziwa Victoria kama vile Kisumu na vile vile Kisii tutarajie mvua katika maeneo machache itakayoandamana na ngurumo za radi. Vile vile katika sehemu za Lodwar kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 24 hapa Nairobi, 34 katika maeneo ya Lodwar na Mandera, ilhali katika sehemu za Garissa vitafikia nyuzi 32. Na basi kufikia hapo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Alamsiki.